Lunyas wameamua kwamba wanafanya tena umafia kwa mara nyingine. Kutana na Bwana Mels Dan, ni Mholanzi mwenye makazi yake Uholanzi na pengine ni shabiki mkubwa zaidi wa Uholanzi kuwahi kushabikia klabu inayoongoza nchini Tanzania ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Akiwa ziarani Tanzania mwaka 2014 kwa mara ya kwanza, Mels alikutana na mkwewe tu, bali pia alikuwa na mapenzi mema zaidi kwake kwenye eneo la pili mara baada ya kuamua kushabikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Akiwa kwenye kochi lake kwenye kisiwa cha Texel cha Uholanzi, anajaribu pia kuto kukosa hasa mechi katika moja ya Simba. Mels aliweka dau zaidi kwenye eneo la Uholanzi kama kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini amefurahishwa sana na uteuzi wa hivi karibuni, moja kati ya makocha ambao amepita ndani ya timu hiyo, hasa akiwepo Mfaransa kocha Didier da Rosa Gomes, na anaamini ya kwamba ilikuwa ni moja kwenye nyakati ambazo ni nzuri kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka huu. Ni moja kati ya nyakati ambazo pia alikuwa anajaribu kuangalia ni kwa kiasi gani ambapo Simba wanaweza hasa wakaisaidia ama Simba wanaweza wakafanikiwa hasa kwenye eneo hilo moja kwa moja. Kwa hiyo ametambulishwa na huyu atakuwa ni mkurugenzi wa usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tutashuhudia mengi, tunaona mengi hasa kwenye eneo hilo na kwenye idara hiyo sasa, kwa sababu tayari na maana kwamba amekwisha kutambulishwa na anaenda kuchukua nafasi yake kama ilivyoada, na hii ikiwa ni maana kwamba sasa ataenda kufanya kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba ataenda kuwasajili wachezaji wazuri ndani ya Simba, ataenda kuifanya Simba kuwa na attention kubwa zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Sio kwamba hawana, wanayo, lakini wanaenda sasa kutengeneza kwenye eneo lingine la kuhakikisha basi ya kwamba wanaenda kutengeneza ubora hasa kwenye eneo la usajili. Hivi karibuni kuna taarifa ambazo pia zilienea kuhusiana pia na Simba kuhitajika ama kutakiwa kuwa na mkurugenzi hasa wa usajili, lakini pia kuwa na mkurugenzi wa michezo, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo sasa kwa yeye mara baada sasa ya kutambulishwa. Ana deserve kufanya kazi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa sababu kwanza, for first time hajaanza kuwa mshabiki tu wa Simba, lakini moja kati ya mshabiki ambaye ameanza kuishabikia Simba kwa muda mrefu kweli kweli. Kwa hiyo Mels ni moja kati ya watu ambao wana nafasi kubwa zaidi. Mels Dennis Devizia ni moja kati ya watu ambao wanaenda kuleta sasa impact kubwa zaidi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye eneo hilo. Kitaswira kiuhalisia ni aina mtu ambaye atakuwa ni tegemezi kubwa zaidi, ni aina mtu ambaye atakuwa anatazamwa zaidi kwenye eneo hilo. Wachezaji wa tennis Mels Dennis weekend hii alicheza pamoja na timu yake ya Clovid Back, na kwenye eneo hilo moja kati ya taarifa ambazo tumezipokea alifanya vizuri zaidi hasa kwenye nyakati hizo. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo ameendelea kuwa kwenye ubora, ni moja kati ya eneo ambayo ameendelea pia kuwa kwenye eneo la usalama zaidi. Kwanza kwa watazamaji wanaweza pia kuisaidia hasa zaidi kwenye eneo la kutazama. Maoni yako ni yapi kwa yeye sasa kwa kupewa nafasi hiyo, kwa kupewa jukumu hilo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya kuhakikisha pia kwamba anakuja kuisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu amekuwa na impact kubwa zaidi, amekuwa na nafasi kubwa zaidi. Mels amecheza tennis kwa muda mrefu na amekuwa na impact na mafanikio makubwa zaidi hasa kwenye eneo hilo. Ni moja kati ya eneo ambalo tunatazama, tuangalie sasa kwamba Simba wameingia sokoni, wamefanya sajili hiyo ambayo ndio sajili ya kwanza kuelekea kwenye msimu mpya ama kuelekea kwenye eneo la maandalizi ya pre-season, ambako sasa ndo eneo ambalo wamejikita sasa kwa Simba, hasa kwenye eneo hilo la kuangalia sasa ni kwa njia gani ambako wanaenda kusimama hasa kwenye scenario hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye taarifa hiyo ambayo nimekusogezea ni moja kati ya taarifa ambayo tutaenda kumfuatilia Mels ili kuangalia sasa ni kwenye eneo gani sasa ambapo anaweza kwenda kuivusha Simba, kuisaidia Simba, kuifanya Simba pia kuwa kidedea kwenye kila eneo ambalo watakuwa wanaenda kufanya usajili moja kwa moja. Maoni yako ni yapi? Ni vyema kutuachia maoni na sisi basi tuhakikisha kwamba tunaipitia na kuitendea haki hasa kwenye eneo hilo moja kwa moja. Asante na endelea kutufuatilia.